Naam, karibu mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu kwenye gumzo letu hili maalum na mwanahistoria na mwandishi maarufu nchini Tanzania Bwana Mohamed Saidi. Gumzo letu hili leo mahususi kabisa ni kuhusu kitabu kipya ambacho kimechapishwa cha Sheikh Ibrahim Hussein wa Zanzibar ambacho Bwana Mohamed Saidi amekifanyia uhakiki. Bwana Mohamed, karibu sana kwenye gumzo letu.
Asante sana Somo.
Sitaki niwanyime uhondo watazamaji na wasikilizaji wetu, nataka kila kitu kitoke mdomoni mwako, na mimi niwe tu mwanafunzi kama nilivyo kawaida, mwanafunzi wako, nikusikilize, nisikie kutoka kwako. Hebu kitambulishe kitabu hiki kipya ambacho kimechapishwa hivi karibuni, na tueleze kwa mukhtasari kwanza kuhusu jina pamoja na uhusiano wa jina na maudhui yaliyomo ndani.
Siku zote mimi husema kuwa historia ya Zanzibar hasa baada ya mapinduzi ni historia nzito, si historia ambayo mtu unaweza kuwa unaieleza huku shingo umetoa. Ni historia ambayo imejaa damu, jasho na mateso mengi. Kitabu hichi Baraza ya Majestic na Machinjioni kwa Bamkwe, kitabu kilichoandikwa na Ibrahim Mohammed Hussein na dibaji ameandikia Ahmed Rajab. Wote hawa Wazanzibari na wote hawa ni watu ambao wameishi wakati wa mapinduzi. Kitabu hichi Ibrahim Mohamed anaeleza maisha yake. Anaanza siku alipokuwa kwenye paredi tarehe 7 Aprili mwaka 72, siku zile watu wakifundishwa mambo ya jeshi. Alafu ghafla anaona watu wanaparanyika, watu wanakimbia, mtafaruku mkubwa. Zinakuja habari kuwa mzee Karume kauliwa na wanajeshi. Sasa yeye anasema Baraza ya Majestic, kama kawaida ya sisi Waswahili, kila Mswahili anakuwa na baraza yake. Sasa baada ya haya mauaji kutokea, ikawa wanabarza mmoja baada mmoja anakamatwa, na yeye anaeleza kwenye kitabu hofu yake, akasema na mimi nikajua siku yangu itafika, na kweli ilifika, na wakamkamata. Sasa anakuchu. Naam.
Na mtazamaji na msikilizaji ambaye hatokei eneo la Zanzibar, huenda akawa akisikia Majestic, baraza ya Majestic, anataka ajue kidogo hasa nini mahala, nini baraza
Mjini kabisa.
Naam.
Iko katikati ya mji. Huwezi kufika Zanzibar na katika pitapita yako usipite hapo Majestic. Zamani ilikuwa ni cinema, sasa hivi tena si cinema hiyo. Sasa akakamatwa. Sasa anakuchukua yeye kuanzia pale mpaka kufika Kiinua Miguu, Kiinua Miguu, na ndani ya Kiinua Miguu kulikuwa na sehemu maalumu kwa Bamkwe. Hapo ndipo palipokuwa na mateso yakifanyika.
Na hicho kiinua miguu, somo yangu ndio kitu gani?
Hiyo ni jela, na ipo vile vile, haiko mbali na mji. Na jana nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Profesa Mohamed Khalili, iko siku tulipita pale, alafu mwenyeji wetu akatuonyesha kiinua miguu. Basi Mwana Khalili yeye kusikia kuwa kuna kitabu hiki akaanza nisaili kama unavyonisaili wewe, akasema Muhammad, siku ile mimi kwa nje tu nilipotizama ule ukuta roho yangu ilikuwa na mbio. Sasa si sembuse leo mtu aeleze yale ambayo yalifanyika mle ndani. Sasa Ibrahim Mohamed yeye anakuchukua hatua kwa hatua, na kubwa alilofanya, maana kama vile hii ni dramatis personae, maanake anakuhadithia matendo, anakueleza watu walikuwa wanafanya yale pamoja na picha zao. Mimi siwezi kuwataja hawa. Hata katika pitio langu la kitabu nawaambia wasomaji wangu, hayo majina sintoyataja mimi. Nataka wewe mwenyewe msomaji utakapokishika kitabu uone picha Na uone jina halafu utajisikia vipi? Kwa kweli ni jambo linalosisimua damu. Mimi mwenyewe
Lakini sasa hapo somo utakuwa sisi wanafunzi wako, watazamaji na wasikilizaji wanatufanyia khiana hapo.
Naam.
Tutajie.
Haya basi, mimi nitakutajia yule ambaye mimi nimekutana naye uso kwa macho wakati inajengwa mipango ya kujenga chuo kikuu Tunguu. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya ujenzi. Mzee Aboud Jumbe, Mungu amrehemu, alinitia kwenye ile kamati. Tukaenda kwa waziri wa elimu Bakari Jecha. Kanijulisha kwake, tumezungumza pale vizuri. Haikunipitikia mimi kama kuna siku nitakuja nitanyanyua kitabu na mwandishi ataweka pale kwenye kitabu picha ya Bakari Jecha, alafu chini aandike aseme huyu alikuwa mmoja alikuwa anaongoza kundi la vijana watesaji ndani ya jela ya Kiinua Mguu sehemu ya kwa Bamkwe. Mimi nilivyoona vile nimeshtuka, na ndio maana ingawa mimi nimetaja kwa sababu somo umenilazimisha, umesema usitufanyie khiana, na kwa hakika sina sababu ya kufanya khiana kwa sababu yote ya kwenye kitabu ndio nikamtaja. Sasa kuna wengine zaidi, naomba usiniambie niwataje, na kusihi sana mwachie msomaji mwenyewe atakuja.
Sawa sawa.
Unione huruma.
Tumekusamehe. Twende mbele sasa. Twende mbele tuhusishe jina la kitabu.
Dakika moja hapo hapo. Hapo hapo. Huja vijana hapa kunihoji mimi historia ya Zanzibar. Na ajabu watu wengi hupenda kusema Mohamed, sisi tunataka utuzungumzie historia ya Zanzibar. Na hapa mbele yangu nimeweka vitabu ambavyo nimesoma kuhusu historia ya Zanzibar. Viko hapa. Sasa wao wanaponiuliza yale maswali, siku moja kaja mtu hapa ananiambia kuwa mapinduzi matukufu katika njia ya shamra shamra, kwa sababu ilikuwa ni kusherekea mapinduzi. Mimi akaniona ghafla nimebadilika. Nikamwambia, sikizeni vijana, mnapozungumza siku ya leo chungeni kauli zenu, kwa sababu leo yalipitika mauaji makubwa Zanzibar, na wameuliwa watu ambao hawakustahili kuuliwa. Hapakuwa na sababu, kwa sababu serikali yenyewe haikuchukua muda, kwa ishaanguka kufika asubuhi hakuna serikali. Hapakuwa na sababu ya watu kuendelea kuuliwa. Sasa waliponiona vile, hata ile muundo ilikuja nayo ikawa imebadilika. Ndio narudia kusema somo, historia ya Zanzibar ni historia ngumu, si historia ambayo mtu unaweza ukahadithia ukasema kila kitu. Kama kishaandikwa basi mwachie msomaji yeye mwenyewe asome. Nadhani nimekutosheleza hapo somo.
Naam, somo, lakini pia kwa sababu kishaandikwa inabidi kikiwe.
Naam, naam. Hakuna wasiwasi. Na kurasa kama 5 hapa nimeandika, nimeeleza kitabu kinasema nini. Naam, naam, wala haina wasiwasi bwana.
Basi twende mbele, twende mbele, twende mbele somo yangu. Endelea kutuhusishia baina ya jina la kitabu na maudhui yaliyomo ndani yake. Umeshatuonesha kwamba Bamkwe ni Majestic ni wapi, Bamkwe ni wapi na Kiinua Miguu ni wapi. Sasa hebu tuelezee kilichomo ndani kwa mukhtasari, ili mtazamaji wetu na msikilizaji wetu apate hamu ya kusema kwamba anunue nakala yake hivi sasa, na yeye pia aingie kwenye mateso haya ya Bamkwe.
Vitabu vyote ambavyo utasoma vilivyoandikwa, maka naweza kuwatia hawa waandishi waliotangulia, wengi wao walikuwa ni wale ambao walipindua, alafu kuna wale waliopinduliwa, alafu kuna waandishi wa nje Ulaya na Marekani, akina Michael Lofty. Sasa hawa hakuna mtu ambaye amekwenda akatengeneza dari shajara. Ibrahim Hussein yeye katutengenezea dari ya mateso. Kwa kitabu hiki ukikichukua wewe kwa kisoma, anakueleza ile hali iliyopitikana. Mwenyewe anakuambia watu wale ambao walikuwa wanatufanyia sisi Unyama ule ukiona nje huwezi kuamini, kwa sababu sura anayoonyesha marikiti, sura anaonyesha msikitini, mnakutana, anakutolea salamu, assalamu alaikum, unaona mjibu wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Si sura ile ambayo wanaonyesha wakiwa ndani kwa Bamkwe wanapolinda mapinduzi matukufu. Ni watu wanakuwa watu wengine kabisa. Wallahi ni jambo la kutisha kiasi ambacho mimi hapa katika uhakiki wangu nimesema mimi nimekutana na watu wengi katika waandishi wa historia hizi, na katika mmoja ndio alinistajabisha. Huyu yeye alisomea kazi hiyo Ujerumani Mashariki, ni marehemu maskini, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Akanambia anataka yeye kuandika maisha yake, na tulikutana, na kama sitaki kukurefusha sana, huyo kufika kwake ilinichukua kama saa nzima, manake nasimama hapa, pita njia hii, nasimama hapa, kama mtu vile alikuwa anajificha. Na nilipokuja kukutana naye kumtizama tu, wallahi lazima niseme kweli, sikumpenda. Ananihadithia yale ambayo yeye amefanya wakati ule. Mimi tulikuwa tumekaa chini ya mti.
Anahadithia somo kwa njia ya majuto au kwa njia ya kujisifia kwamba
Anajuta, kwa sababu kwanza alikuwa anaumwa, anajuta. Na angalia Mwenyezi Mungu shani yake. Kisa hiki mimi kabla nishakisikia zaidi ya miaka 10. Kwanza nimekisikia Dubai, afu kaja kusikia Maskati. Kani hadithia vile vile. Na ukienda kwenye kitabu hiki kuna kisa cha wachunga ng'ombe. Wote waliuawa baada ya Karume kufa. Wote waliuawa.
Wachunga ng'ombe katika tarehe ya Zanzibar ni watu ambao walituhumiwa kutaka kupindua serikali ya Zanzibar.
Malizia wewe somo, mimi sasa sitii neno hapa, saidia na wewe. Umzigo mzito shekhe, umzigo mzito somo. Naam.
Pole somo, pole, pole somo, pole somo. Alikuwa ninasema tu mara moja mimi katika gazeti la Dira niliandika kwamba mifupa makaburini yadai haki, ya mifupa makaburini yalia.
Mimi nimezungumza na Aboud Jumbe, Mzee Aboud Jumbe, uso kwa macho. Ananieleza masikitiko yake kwa mauaji yale. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu atamsamehe. Mayendo akishachukua serikali, anaambia wale wameuliwa mimi sina habari. Ndio somo nakwambia historia ya Zanzibar si historia nyepesi. Si historia nyepesi. Lakini lazima iandikwe. Na nimesema katika pitio langu, nimesema kuwa hawa tunaweza kusema Ibrahim, nini bwana tuletea habari hizi leo? Sisi tunataka kusahau habari hizi, wewe unataka kutukumbusha. Kuna mtu aliandika kitabu cha Hitler, bestseller, akawapelekea watengenezaji sinema wa Hollywood. Wakamwambia bwana we huna kitu kingine cha kuandika bwana? Sisi huyo mtu anataka kuna haya mambo ya Gestapo tunataka kusahau, wewe unaturudishia. Lakini ni vitu muhimu. Mimi nilikuwa pale Centre Moderne Orient, unapajua ndio kwenu huko Berlin pale. Nimealikwa, ninamuuliza mkurugenzi pale, kijana mmoja anaitwa Kai Kresse. Namuuliza Kresse, hii historia ya Gestapo, Hitler, bado mnaisomesha mpaka leo? Na hiyo ofisi aliyonipa mimi kufanya utafiti zamani ilikuwa jengo la Gestapo. Akaniambia naam, na jengo kama ile unaliona likitumiwa na Gestapo. Asema sisi tunasomesha, lakini tunasomesha kwa sababu tunataka vizazi vinavyokuja wajue ubaya huu na wakemee, na kila mtu ajitahidi kuwa asiturudishe katika historia ile. Sasa hatuwezi kumlaumu Ibrahim Hussein leo kwa kutuandikia kitabu hiki. Na akatokea shajara ya mateso. Kuna sehemu anahadithia vijana maarufu au na picha zimo humu, vijana maarufu, vijana wadogo hawajavuka miaka 30, jinsi walivyouliwa. Inasikitisha, inatisha. Na kuna mmoja mimi nimesoma machozi hata kunitoa, kwa sababu alipouliwa mke wake alitunga shairi, Na akawa akilimba kwenye tarabu iliyo mwimbo anamkumbuka mumewe. Wallahi, mara nyingi nimekuwa na Mohamed, unanifanyia mahojiano, wakati mwingine unaona ninabadilika, alafu nikinyamaza unaambia Mohamed, pole pole, somo pole. Hakika inasikitisha, si kitu chepesi mtu.
Unakusudia mkasa wa mauaji ya mume wa Bi Khadija Baramia?
Sema mwenyewe Mohamed. Sema mwenyewe, mimi sihitaji, sema mwenyewe. Na nashukuru alhamdulillah kwa leo unanifanya mahojiano Mzanzibari, unayajua haya vizuri. Naam, naam, kaliweka shairi zima humu bwana, wallahi nalisoma nalirudia, nalisoma nalirudia. Subhanallah.
Lipo karibu yako, lipo karibu yako hapo kidogo tukalipata japo beti moja.
Wewe una sauti nzuri ya kusoma ya kughani bwana, ulighani wewe bwana Mohamed, hebu lighani wewe, kwani kuna nini bwana? Hebu lighani wewe bwana, kwa hisani yako bwana, kwani lazima nijibu mimi kila kitu?
Usilighani somo, lisome tu, usilighani, lisome tu.
Hata kwa kuliso madhulumu moyo wangu, madhulumu moyo wangu, sinapo pa kuegemea, sina hamu nayo, imenichosha dunia, siishi kilio kwani moyo wangu umeumia. Nyamaza silie, hii ndio hali ya dunia, Mola mwachie, yote atakusaidia. Wallahi inaliza. Zimekwenda beti ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Sasa sikuambii kama yeye anaimba kwa zile hisia, alafu nyuma orchestra inatia ule mziki, inaliza shekhe.
Madhulumu moyo, madhulumu moyo, bila shaka Wazanzibari wengi watakuwa wanaijua hii nyimbo, na bila shaka tutawachezeshea hapa kidogo baadaye, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina tarehe kubwa nyuma yake.
Wallahi shekhe, na hapa pembeni unafungua pembeni unamuona maskini Musa Abdalla Meki, kijana na sura nzuri, tena kavaa uniform yake ya jeshi la wananchi. Wallahi somo kimekupata nini lakini wewe kuwa tufanye hichi kipindi wanabii eh?
Somo ambacho kinanipata kimojawapo ni kwamba kama unavyosema, mimi ni Mzanzibari, nimekulia ndani ya nchi yangu ya Zanzibar, nimezaliwa huko na wazazi wa Zanzibari pande zote, kukeni, kuumeni, wababu, mabibi, manake historia yangu yote ni ya Zanzibar.
Hebu taja na mabibi wa Kimanyema, taja na mabibi wa Kimanyema, bibi yako Manyema wewe.
Kabisa kabisa kabisa, bibi yangu, bibi wa baba yangu Bi Fatima binti Hamisi ni bibi wa Kimanyema, mashallah. Na kushukuru sana kwa damu hiyo, alhamdulillah rabbil alamin. Zote damu imezikana katika nafsi yangu, katika mwili wangu. Sasa kinachonifanya nipendelee mambo kama haya si kwamba nayapenda, lakini niwe na hamu nayo kuyasikiliza na kuyachambua na kupata habari zake watu wanavyozungumza, ni kwa sababu ni sehemu ya DNA yangu, ni sehemu ya maisha yangu na ni sehemu ya urithi wa nchi yangu, uwe mzuri uwe mbaya. Lakini bahati mbaya kubwa zaidi ni kwamba ile Bamkwe kama dhana, nimependa sana kwamba jina yake la mwisho imetaja Bamkwe, Bamkwe kama dhana, ubamkwe haukumalizika Zanzibar, ubamkwe haujesha, ubamkwe haujesha. Katika vitabu vyangu ambavyo nimechapisha karibuni, Mbegu za Tikiti, nimezungumzia baadhi ya mambo ambayo yanapata watu katika hali kama hiyo, lakini nyuma hapo nilitoa kitabu cha mwisho Mfalme Yuko Uchi, nikazungumzia madhila ya uchaguzi wa mwaka 2020.
Naam.
Na 2020 ni juzi tu, leo ni 2024, ni juzi tu, miaka 4 iliyopita, miaka 4 tu iliyopita kulikuwa na bamkwe nyingine. Bamkwe ilikuwa bamkwe nyingine, watu 21 wakauliwa, watu walioteswa ni wangapi? Mamia watu waliteswa, wengine vilema mpaka hivi leo, na hayajesha. Ndio la kusikitisha, hayajesha kwamba wakati wote tunahofia kwamba ukikaribia uchaguzi yale yale ambayo walifanyiwa watu wetu katika uchaguzi uliopita watafanyiwa tena. Ni kama kwamba 1964 na yalo bado ikali hai mpaka leo miaka 50 60 baadaye. Twende mbele somo.
Ni kiasi kuambia viongozi wetu basi tusiingie kwenye uchaguzi, kwa sababu tukiingia kwenye uchaguzi Wazanzibari watauliwa.
Nani anataka ndugu yake afe?
Wanajisiwa, watauliwa, watafukuzwa, watahamishwa. Naam.
Tuendelee somo. Tuendelee somo. Naam.
Watuambia anazungumzia mwenyewe Ibrahim Hussein alivyochukuliwa.
Kijana mdogo, miaka 22 sijui. Kijana mdogo sana.
Na mbili tu.
Na kinachosikitisha, mwisho wa kitabu unasoma huyu mtu hakuhusika chochote. Hakuhusika chochote, chochote, chochote. Lakini ndiyo mahakama ya wananchi imeamua kwanza ilimpitishia hukumu ya kifo. Halafu akapata msamaha miaka 15, alafu akatolewa, lakini miaka 6 ametumika jela. Anasema siku alipofika nyumbani, mamake alipomwona akamwita bibi yake, amwambia Ibrahim huyu amekuja. Akachukua dishi akalitia maji akamuosha miguu mwanaye, alafu akachukua yale maji kutaka kuyanywa, mwanaye akamzuia akasema hapa, bibi akasema mwachie. Hii ndio ilikuwa nadhiri kuwa Allah, ukimrejesha mwanangu mimi salama, mimi nitamwosha miguu yake afu yale maji mimi nitamwacha tu nadhiri yake. Unaweza kuona kiasi gani watu walikuwa wamechukuliwa na mambo haya. Sasa na mimi nakwambia somo, mimi historia hii naieleza kwa sababu nataka iwe funzo katika jamii yetu, kuwa usidhani utafanya basi itakuwa hivi hivi. Leo tunasoma haya, wale ambao wametangulia mbele ya haki ndio Mwenyezi Mungu amewasaidia, lakini bila shaka wapo na sengine wanatusikiliza ambao walishiriki katika haya. Mwenyezi Mungu awasamehe watu hawa. Somo, narudia tena, historia ya Zanzibar si historia nyepesi. Mwalimu aingie darasani kuisomesha historia hii akawa na uso wenye tabasamu, lazima atakuwa na uso ambao umemshuka, kwa sababu mambo yake si mambo ambayo unategemea binadamu wafanyiane. Naam, somo
Yote somo mtu anaweza kujiuliza, na pengine Sheikh Ibrahim Hussein ametueleza kwenye kitabu chake, yote haya kwa ajili gani hasa?
Wallahi. Hilo swali kubwa, yote haya kwa ajili gani? Yote haya kwa ajili gani? Kwa kutaka nini watu wafikishane hapo? Alipata kuniambia mwandishi mmoja ambaye kaandika kitabu muhimu katika historia ya Zanzibar, akasema utashangaa, manake unaweza kusema kuwa Uislamu ungekuwa kinga kubwa kuwa haya yasitokee, lakini haikusaidia, yametokea. Na ingekuwa pamefika mahali sasa tumeshajifunza, lakini inaelekea kuwa kama vile bado hatujajifunza, na dunia hii imebadilika kuwa hii dunia mtandao leo huweze kuzuia taarifa. Taarifa zitafika tu, umetaka wewe usitake, ni mtu kidole chake tu basi, dakika moja dunia nzima inajua nini kimetokea. Leo hapa kuna watu watasoma kitabu hiki kwa majonzi, kwa sababu watawaona ndugu zao humu ndani, watawaona picha na majina na yale ambayo walipitia ndugu zao hawa. Hakika ni jambo la kusikitisha, na nimesema katika pitio kuwa hawa walimu wanaosomesha historia hii, waandishi wanaoandika historia hii, ni watu ambao wanaifanyia jamii ihsani kubwa, na si kitu rahisi, si kitu rahisi mtu kuyazungumza haya, kwa sababu yanajaza simanzi na yanarejesha machungu. Manake kila unapokiona kitabu hiki unafikiria, unakumbuka ndugu yako. Ndio nikawaambia wale vijana waliokuja hapa katika sherehe za Mapinduzi, nikamwambia hapana, kueni, hebu chungeni kauli zenu, kwa sababu leo wameuliwa watu Zanzibar. Mimi niko tayari kuzungumza na nyinyi, lakini si kana katika hayo.
Siku zote mimi ninapofanya kipindi kama hiki huwa siachi kumtaja Jaha Ubwa. Alikuwa rafiki ya babangu mimi na alikufa, na wala hakuwa mpinzani wa mapinduzi, yeye na Abdulaziz Twala. Na utashangaa miaka imepita, alikuwa babangu alikuwa na rafiki yake mmoja kutoka Zanzibar, watu wengi watamjua Bwana Yunus, alikuwa polisi ile ya kikoloni, alafu baadaye alikuja kujiunga na CUF, alafu alikuwa afisa usalama Bwawani. Akija basi tumekaa, mimi mdogo labda miaka 10 hivi 12, tunakula chakula. Sasa baba wanazungumza yaliyopita, basi baba tuko ndani ananong'ona, anapomuuliza mkewe Jaha kwa kunong'ona. Siku moja na nimeandika tu kama hiki, akaniandikia kijana mmoja kutoka Marekani, ubini wake naona Jaha Ubwa, akaniambia, Mohamed Said, wewe ni ndugu yangu, kama unasema baba yako alikuwa rafiki ya baba yangu, basi wewe ni ndugu yangu. Nikamwambia hakika, licha ya kuwa baba zetu kwa marafiki, ule Uislamu peke yake umetuunganisha sisi. Basi somo hizi ndio, hiki ndio kitabu bwana, hiki ndio kitabu bwana. Na kuna story nyingine zinafurahisha sana, utacheka manake. Kuna Musa Baucha, yeye aliweza kutoroka jela, katoroka kwa Bamkwe, naam, akafika mpaka Ulaya, akafika Denmark, Copenhagen, na picha yake ipo, anashangilia kutoroka kwake. Nawaambia, naandika katika pitio, nasema wakati mwingine unapokisoma kitabu hiki unadhania kama Ibrahim Hussein kachukua ukurasa kutoka katika kitabu cha Papillon, kile kitabu cha huyu Mfaransa Richelieu aliandika kuhusu Devil's Island, kitabu kilikuwa maarufu na walitengeza Tanzania ama Alcatraz ile, sijui kama nimepatia nani, Alcatraz ilikuwa Marekani, jela ngumu kabisa. Lakini kichekesho ilikuwa jela hizo sengine kama utakuwa mfungwa ambaye unaweka staha yako, si makubwa atakukuta, tofauti na kwa Bamkwe. Kwa Bamkwe wewe ukienda pale mtesaji, hata ukijitia wewe ni unaifuata sheria kiasi gani, lazima upigwe, lazima uteswe. Naam, somo.
Umemtaja Baucha, nadhani katika tarehe ya Zanzibar pia, sijui kama ni yeye, lakini kuna mmoja ambaye alichukua hatua kama hiyo akaweza
Ndio yeye, ndio Musa, ndio huyo, ndio Musa huyo, ndio yeye huyo.
Katika nchi alofikia akateuliwa balozi wa kuiwakilisha Tanzania katika nchi hiyo, na huyo balozi mwenyewe ni katika watesaji wa Bamkwe.
Hili kwenye kitabu alikusemwa, ikasema tu kuwa ametoroka.
Basi walifanya kampeni kubwa sana mpaka balozi akaondoshwa. Wakasema huyu hawezi kufaa kuwakilisha nchi katika, kwa sababu yeye ni katika watu ambao Bamkwe ndio walikuwa watesaji wakubwa sana. Naam, labda somo nilikuwa ninasema kitu kingine kwamba umetajia baadhi ya visa ambavyo vimo, lakini mahususi kabisa nilikuwa nataka japo kipande kiduchu utusomee moja kwa moja kutoka kwenye kitabu kile ambacho anasema Ibrahim Hussein kilimfika alipokuwa kule kwa Bamkwe mwenyewe. Umetuelezea alipochukuliwa na aliporudi mama yake akamosha miguu akanywa maji ambayo ni mkasa bila shaka kusikitisha sana kabisa kutimiza nadhiri yake. Lakini kile ambacho alifanywa kule kwa Bamkwe mwenyewe, japo para mbili, japo aya mbili tatu kwenye kitabu chenyewe, tuisikie sauti ya Ibrahim Hussein kupitia mdomo wako.
Wallahi kuna kipande hiki anasema maiti ya Meki iligeuzwa kuwa chombo cha kuteswa wenzake. Anasema Luteni Musa Abdallah Ali, kwa umaarufu akijulikana kwa jina la Meki, alikuwa ni miongoni wa maofisa vijana wa jeshi waliokamatwa mapema katika kufuatia kifo cha rais wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Anasema Meki alikamatwa na kutolewa roho katika mazingira ya kinyama na mpaka leo maiti yake haijulikani ilipozikwa. Aila yake kamwe haijapata kujulishwa rasmi juu ya kifo wala wapi alipoishia kuzikwa maiti yake. Mke wake Khadija Baramia na watoto wake wameishi katika hali ya ukiwa na huzuni. Mama watoto wake alitumia muziki kama njia ya kujiponyesha na kuyatoa machungu yaliyokuwa yakiumiza moyo wake mpaka mwisho wa maisha yake. Inatosha somo, inatosha, inatosha, inatosha.
Naam, naam, naam.
Naam,
Naam, naam. Mara moja niliwahi kuandika somo katika kukumbuka mkasa wa kuzama kwa meli ya MV Spice Islander, samahani, kwamba jamii ambayo haiwezi kukumbuka au haitaki kukumbuka misiba yake, basi pia haiwezi kukumbuka au kuthamini furaha yake.
Sadakta.
Kwa sababu ndani ya misiba ambayo tunapitia na huzuni ambayo tunapitia, tunapata kujifunza na wanaita Waingereza recovery, na kujijenga upya na kupona upya majeraha ambayo tunayo. Lakini ni hili najibu pia lile swala la mwanzo ambalo huwa unawaambia watu kwamba watu wanakuuliza kwa nini ikawa baada ya miaka yote hii watu wanaendelea kuandika yale.
Somo unakatika, unakatika, sikusikii.
Hapo nasikia vizuri hapo?
Nakusikia, nakusikia. Na hebu rejea nyuma kidogo.
Nasema kwamba jamii ambayo haikumbuki misiba yake na huzuni zake inakuwa haina uthubutu wa kutukuza furaha zake, vipindi vyake vya furaha, kwa sababu ndani ya huzuni na misiba ambayo inatupata kama jamii, ndani yake kuna mafunzo na kujirudi pia. Ndio hilo neno ambalo wanaposema Kiingereza never again linavyokuwa na maana. Umetaja pale mwanzo kuhusu namna ambavyo Kai Kresse hapa alikwambia kwamba mpaka leo hapo Ujerumani historia ya Gestapo inasomeshwa kama ilivyo, na inasomeshwa kwa sababu watu wanataka wajue. Kitu kingine ambacho pengine nakwambia ni kwamba pana makumbusho maalum hapa. Mimi nishatembea nyingi sana, nyingi sana makumbusho hizo, makumbusho za kuelezea uovu wa utawala wa Kinazi. Makumbusho maalum unakwenda unaelezewa kuhusu uovu uliofanyika, wanakuelezea Wajerumani wenyewe, kwa sababu wanakwambia kwamba wanataka waache na yale ambayo.
Mimi nimekwenda katika makumbusho ya Wayahudi Berlin, nimeona makumbusho ya Wayahudi yapo pale, nimeingia nimeona. Endelea bwana.
Basi ndio nasema kwamba ndio maana ya umuhimu wa vitu kama hivi kuandikwa vikahifadhiwa, kwa sababu ni kama vile kwamba ninavyoamini mimi, jamii yetu ya Kizanzibari imefika pahala imekwama, na imekwama kwa sababu kuna maswali mazito ambayo hajapatiwa majibu yake. Maswali kama haya ambayo yanatakiwa apate majibu, watu wakae wazungumze, wasafiane nia, ndio wasonge mbele. Manake chochote ambacho kinatokea, ndio maana kuna marudio ya yale kwa yale, siku nenda siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maswali ambayo yameulizwa au yanaulizwa na watu. Kuna mifupa makaburini ambayo haikuzikwa, haijapotea, lakini inalia, inataka sauti yake. Wenzetu Wahindi wanaamini kwamba jamii, sio Wahindu wanaamini kwamba mtu yote ambaye akifa kifo cha dhuluma, alafu ikawa kifo kile haikupata majibu, basi lazima ule mzuka wake utakuja kuandama watu na utaendelea kuandama mpaka majibu yapatikane. Filamu nyingi za Bollywood ukiangalia wanazungumzia kuhusu kitu hicho, na naamini kwamba Zanzibar ina mzuka ambao haujapata majibu, bado wanatuandama kila mara. Ndio maana vitabu kama hivi vinaandikwa na vitaendelea kuandikwa pengine, na hadithi ambazo zinasimuliwa mpaka majibu yapatikane. Turidhiane nayo, turidhiane nayo somo.
Leo alfajiri kaniandikia mtu baada ya kusoma kitabu hiki, yuko Ulaya huko, ananiuliza swali gumu, anaambia, Mohamed, ningependa utuandikie yaliyotokea kwa wale waliokuwa Bamkwe watesaji, nini ulikuwa mwisho wao? Nikamwambia baadhi yao najua, lakini nani anataka kuandika mambo hayo bwana? Mbona unanitwisha mzigo mkubwa? Naambia tunafahamu mwisho wao ulikuwa vipi, ni majonzi.
Kakupa ushauri mzuri sana, na ukifanya hilo jambo utakuwa umetoa
Hata wewe somo unaweza kulifanya, usinisukumie mimi.
Kwa mfano mtu akasema kwamba Hassan Mandela, kwa mfano hatukuandika kwa mfano Hassan Mandela kaishia wapi? Hassan Mandela ambaye ndio alikuwa ndo mkuu wa Bamkwe kaishia wapi? Hatukuandika fulani kila fulani kaishia wapi, kaishi maisha yake. Hawapati somo kwa sababu akina Mandela wakalipo Umandela Ukalipo, ubamkwe ukalipo, na hauwezi kuondoa ikiwa watu hawapati mafunzo yaliyomo ndani yake. Kwa hivyo alokushauri soma, kakushauri vizuri, na mimi pia naongeza nukta yangu hapo kwamba andika somo.
Inshallah, ongeza dua, ongeza dua, ongeza dua.
Amina, amina ya Rabbil Izza, amina. Amina. Najua somo tumedokoa kidogo tu katika bahari kubwa ambayo ipo, na bila shaka tumempa katika
Hakika.
nasema naam, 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 tumedokoa kidogo katika ambayo yaliyomo kwenye bahari hii pana ambayo kaitandaza mbele yetu Ibrahim Hussein.
Hapana, nasema hakika, sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ampe afya na siha na umri wenye kheri na yeye, na tutarajia kwamba watazamaji na wasikilizaji watasoma kitabu hiki na baadaye nao pia watatoa maoni yao kadri ambavyo wataona kwamba inastahiki, na bila shaka labda tuseme kwamba hii haitakuwa mara ya mwanzo, haijawahi kuwa mara ya mwanzo maana tukazungumza vitu kama hivi hadharani kama hivi.
Amin, amin,
Inshallah tutazungumza na mengine, na umenitajia kwamba wakati tunazungumza kuna rundo la vitabu vya Wazanzibari ambao wameandika kuhusu masuala haya haya.
Naam, naam, naam,
Kwa hivyo labda nikuchokoze mbele ya umma hapa, maanake kuchokoza mbele ya umma nitakuwa nimekupa kiapio cha kichawi kwamba nikualike katika vipindi vingine huko mbele tuje tuvifunue vitabu hivi pia.
naam.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Amina, nashukuru sana, nashukuru sana.
Inshallah.
Basi somo yangu, jazakallahu khair.
Amin, amin.
Amin, amin.
Haya, asante. Basi watazamaji na wasikilizaji wetu wa Gumzo la Ghassani, tulikuwa naye hapa au ambaye tumezungumza naye muda mrefu hapa ni Bwana Mohamed Said Somo yangu, huyu mwandishi, mwanahistoria, mtafiti ambaye pia ni mhakiki wa vitabu. Ametuhakikia hapa kwa muhtasari kilichomo kwenye kitabu hiki kipya ambacho kimeandikwa na Ibrahim Hussein kinachohusu maisha ya mateso na dhiki na dhuluma katika kipindi ambacho kitarehe labda tunakiita kipindi cha giza ambacho tulipitia katika nchi yetu, na ni bahati mbaya sana kwamba vipindi vya giza bado vinaendelea kutuandama. Tuendelee kuandika, tuendelee kusoma, tuendelee kujifunza ili tuweze kujifunza na kufunzika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madhulumu moyo sinapo pa kuegemea, madhulumu moyo sinapo pa kuegemea, sina hamu nayo imeshanichosha dunia, sina hamu nayo imeshanichosha dunia. Sisitikilio kwani moyo wangu umeumia, sisitikilio kwani moyo wangu umeumia.
Nyamaza silie, hii ndiyo hali ya dunia. Nyamaza silie, hii ndiyo hali ya dunia. Mola muachie yote atakusahilishia. Mola muachie yote atakusahilishia.
Nalia nipweke mwenzangu kanitangulia, nalia nipweke mwenzangu kanitangulia, na akiba yake kawacha kaiwaga dunia, na akiba yake kawacha kaiwaga dunia. Rabbi uniweke akiba kumtunzia, Rabbi uniweke akiba kumtunzia.
Nyamaza silie, hii ndiyo hali ya dunia. Nyamaza silie, hii ndiyo hali ya dunia. Mola muachie yote atakusahilishia. Mola muachie yote atakusahilishia.
Yakini mambo yametuelemea, twalia yakini mambo yametuelemea.
Nyamaza silie, hii ndiyo hali ya dunia. Nyamaza silie, hii ndiyo hali ya dunia. Mola muachie yote atakusaidia. Mola muachie yote atakusaidia.
Sikutoi kosa Mola ila naelezea, sikutoi kosa Mola ila naelezea. Mengi yanitesa na simanzi kunijalia, mengi yanitesa na simanzi